Hakikisha ile Kholera Ward 2027 nitakuwa nakuja hapa kama elected MCA kwa pale nyumbani.
Ni ukweli ndio mheshimiwa,
Kweli.
Wale wanadharau, acha mdharau.
mheshimiwa Nuru Okanga.
Watu wanasema sijasoma. Kuna watu wa madigrii wako kwa maofisi wamefanya nini?
Uko na wisdom, uko na wisdom. Nuru, uko na wisdom.
Mr. Speaker, naingia kwa mada. Nani tulia.
Wewe valia huu mask.
Wacha niongelee mada, Mr. Speaker, kwa sababu hiyo ndio nimewekwa kwa floor kuongea. Mr. Speaker, hii mambo ya pale Kasipul, mimi nataka nikosoa IEBC kwa maoni yangu, na hiyo ni opinion yangu. Nataka nikosoa IEBC kwa sababu ingekuwa funzo kati ya huyo kijana Ong'ondo Were na Aroko, hao watu wangetolewa kwa ballot waende kabisa, kwa sababu huwezi linganisha maisha na pesa. Huwezi. Wale watu wamekufa Kasipul, ni nani atawapigia fine? IEBC mumepiga yule kijana Ong'ondo Were milioni 1, Aroko milioni 1, wako na pesa wametoa, na wale wameuliwa, ile familia itapata wapi fidia? Nani atalipa ile familia? IEBC wangepenalize hao watu watolewe kwa ballot, ndio ikuwa funzo kwa wanasiasa wengine, wale ambao wanafanya siasa ya furugu, siasa ya kupiganisha watu, siasa ya uchokozi. Mr. Speaker. And Mr. Speaker, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Watu wanapigana, wanauliwa. IEBC inaita hao viongozi kwa kamati, unasikia wamepigwa faini ya milioni 1.
Order, member. Order, member, Mheshimiwa Nuru Okanga.
Mheshimiwa, usijibu swali.
There's a question from our fellow member.
Mheshimiwa, usijibu swali.
Order.
Asante sana Mr. Speaker, ningependa kuuliza member mwenye ako floor. IEBC na kifo ya Kasipul Kabondo inaingiliana aje? Asante sana Mr.
Wewe, hizo ni swali gani?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, wacha tu Mr.
No,
Speaker, Mr.
Question is a question.
Speaker, wacha nijibu.
Order, member.
Nitamjibu kulingana na akili yake venye amefikiria.
Orera Ward.
Mr. Speaker, unajua ukikuja hapa kuuliza ati kifo ya Kasipul IEBC inaingilia wapi, ni kama uko na kasoro,
Ni kasoro kweli.
na inafaa upimwe akili yako ujue kama iko sawa, kwa sababu Mr. Speaker, kama IEBC hawawezi husika, hawangeita wale kwa nini politician kwa kamati yao. Wanajua ni nini, ni kwa sababu gani wameitwa yule Boyd Were na Aroko. Na hiyo ni kitu ya uchungu, Mr. Speaker. Watu wanazikwa, alafu mtu mwingine anauliza hapa ati kifo ya Kasipul na IEBC inaingilia wapi? Kuna watu imebaki wiki 2 waende Mathare wapimwe. Wale wamekufa pale Kasipul ni wa Kenya kama watu wengine,
wewe.
wale ni wa Kenya, Mr. Speaker. Na hatuwezi ruhusu vitu kama hizi ziendelee katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya individual ya mtu mwingine.
Acha mheshimiwa ongee.
Mr. Speaker, na summarize. Nataka niseme hivi. Mimi kama Nuru Okanga nilisikia uchungu sana. Na kwa nini nilisikia uchungu? Kuna wachungaji hapa Kenya wawili, wale wanasemanga wanafufua watu. Nilikuwa na ngoja kwa sababu wakati Raila alikufa alikuwa rafiki wa Ezekiel. Nilikuwa na ngoja kwa hamu na gamu Ezekiel akuja afufue Raila, kumbe ni bure wanapigaga kipindi na wananchi. Nilikuwa na ngoja, Mr. Speaker, huyu mandevu mwenye anafungianga mandevu kwa miguu Owuor akuja afufue Raila, kumbe hao watu ni wakora na ni wezi. Nimeshagundua mtu akikufa ameshakufa na hakuna pasta ako na uwezo ya kufufua mtu. Kama mapasta angekuwa na uwezo leo hii Raila angekuwa hai. Nikimalizia, Mr. Speaker, give me 1 minute kindly, I beg, allow me.
Kizungu, Kizungu mheshimiwa. Mimi ndio mwalimu wa Nuru Okanga wa Kizungu.
Wewe Mr. Speaker, nataka nimalizie kwa kusema hivi. Nimeona watu wanapiga kelele sana, na mnapiga kelele hapa Na mjue ile sheria Ruto ameweka mkono yenye baba Raila Amolo Odinga alikuwa amekataa, itagandamiza mtu wa one term na two term.
Correct.
Usifurahie ati Ruto ako kwa right, ati yeye anafanya venye anafikiria. Na sisi watu wa one term hatutaallow nonsense hii Kenya.
Hatutakubali. Hatuwezi kubali.
Au kweli?
Hii Kenya si ya Ruto, hii Kenya si ya mtu binafsi, hii Kenya ni yetu sisi wote.
Hatuwezi kubali. Hii Kenya si ya Ruto.
Na Mr. Ruto, mimi kama Nuru Okanga, spirit ya Raila Odinga, I'm going to deal with you one on one.
Iko ndani yako.
Thank you, Mr. Speaker.